Watu umekuta pale pamejaa. Kamuombe ile mwenye duka pale. Akachukua. Pale.
لك في العالم.
Salimu taslima. Salimu Mtume Muhammad sallallahu ala Muhammad. Naam, tuendelee kwa watulivu, maiki zipelekwe na jaki.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى. ونودي في السماوات والأرض بحملها، ونودي في السماوات والأرض بحملها، في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية. وصبا كل صب لحبوب نسيم صبا. وكسيت الأرض بعد طول جدبها، وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسية، وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه. ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية، وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه. وتباشرت وحوش المشارق، وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، واحتست العوالم من الصور كأسهم أيام. وبشرت الجن بأضلال زمنه، وبشرت الجن بأضلال زمنه، وانتهكت الكهنة ورهبت الرهبانية، ولهج بخبره كل حبر خبير وفي حلى حسنه ذا. وأتيت أتيت أمه في المنام فقيل لها: إنك قد حبلت بسيد العالمين وخير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه.
Pole pole. Hamna.
Ya Mtume Muhammad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله منشئ أصناف الفطر ومحيي الأرض بوابل المطر الغالب على ما بطن وظهر العالم بما بقي ودثر. أحمده حمد من أولي جميلا فشكر، وأنزهه عن قول من جهد به وكفر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى فقدر وملك فقهر وعصي فغفر وجوهر بالقبيح فستر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله محجة لمن استبصر وحجة على من استكبر. وبعد، أحباب الكرام، tuko Waislamu tukiwa katika hadhara ya munasaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye ndiye ambaye katumiliza kuja kuwatoa watu katika giza kuwapeleka katika nuru kwa kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ambaye amewakomboa watu kutoka katika utumwa wa udhalilifu kuwaleta katika uhuru wa uungwana. Mtume ambaye ameukutia ulimwengu umejaa dhulma, jeuri, kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala akaeneza adala katika ulimwengu. Hivyo mtume huyu kuweza kusema ndio maisha yetu yote, bimaana kwa kumsoma na kufuatilia nyendo zake utakuta ndiyo maisha yetu. Kwa kutumia muda niliopawa wa kufungua hadhara katika mlango wa mawaidh, kuwakwangulia mashehe kisiki ili wasipate taabu sana katika kutuwaidhi, niingie katika eneo moja katika maeneo aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akisema katika hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim na wengineo, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, satakunu fitanu, kutakuwa na fitna. Satakunu fitanu alqa'idu fiha khairun min alqa'imi, zitatokezea fitna, yule atakayekuwa kakaa katika wakati huo basi ana salama kuliko aliyesimama. Walqaimu fiha khairun min almashi, lakini aliyesimama tu atakuwa na salama kuliko anayetembea. Walmashi fiha khairun min as-sa'i, na anayetembea tu ana salama kuliko anayekimbia.
Man yastashrif laha tastashrifhu, yule ambaye ataitafuta fitna itamwangamiza. Faman istataa au faman wajada malja'an au maada falyaudh bihi, basi yule mtu ambaye atapata pa kukimbilia au pa kujihifadhi, pa kujikinga napo, basi na ajikinge. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kufupiliza tu akahadharisha umati wake kwamba baada ya yeye kuondoka zitatokezea fitna tena nyingi, satakunu fitanu, fitna nyingi zinazoonekana na zingine zimejificha. Hivyo Muislamu katika wakati kama huu ni muhimu sana kuishi kwa tahadhari. Waeleza ulama kwamba ashakhsu alqa'id man yabta'id an alfitna sawa'un jalisan fi baitihi au ba'idan an alfitna au mawadhi alfitani wa lam yusharik fiha. Mtu ambaye amekaa katika wakati ambao ana nafuu kuliko mwenye kusimama ni yule kajikalia zake nyumbani au kajitenga mbali na yale maeneo ya fitna na hakushiriki chochote katika zile fitna. Tuko katika wakati wa fitna, tuko katika wakati watu wanafanya maandalizi ya kwenda katika uchaguzi. Jiangalie wewe na familia yako, wewe uko kwenye amani au hauko kwenye amani? Wewe kama wewe, halafu familia yako, halafu uangalie nchi inasemaje. Usiangalie nchi haina amani ukaharibu amani yako ndogo uliokuwa nayo katika familia yako. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Igeuze sasa, ijengee amani nafsi yako wewe na familia yako kabla ya watu wengine. Hivyo watukufu Waislamu, kwa machache haya nimalizie tena kwa kusema mizani zetu ni mbili. Viongozi wao watakiwa wafanye haki, lakini raia tunatakiwa tuwe na subira. Ndio ile hadithi ya Mtume aliposema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa in dhuriba dhahruka wa ukhidha maluka, akihamasisha amani na utulivu, awaambia maswahaba, kutatokea viongozi watakuwa na upendeleo tena Waislamu. Kwa hivyo asema nyinyi muwe wasikivu na watiifu, hata kama utatandikwa bakora mgongoni mwako na ukanyang'anywa mali yako, wewe sikiliza na tii viongozi mpaka ukutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hodhi yake. Watawasau bilhaq watawasau bisabr. Kwa hivyo haya mawili haya tuhusiane sana, haya tuyafanyie kazi sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Abdallah Azahawi akiwa ametukumbusha jambo la amani, utulivu na usikivu. Lazima upokee Taratibu, kila jambo lina utaratibu wake. Haiwezekani watu wamewekwa kulinda amani, wana mitutu, wana kila aina ya bunduki, wewe unasonga mbele na mawe yako, eti tunataka kuwazuia wetu wenye bunduki kupitia hayo mawe yako, umeisha.
على النور الذي على النور الذي ظهر.
القمر يسر الآيات، يسر الآيات، يسر الآيات القمر. الله أكبر. ما شاء العالمين شمس الحقيقة يسر الآيات القمر، يسر الآيات، يسر الآيات، يسر الآيات
Familia mmekula muda, tumesema tusile muda, muda hautoshi, watu wote wanatakiwa tabaruku.
Tunyamaze jamani, tunyamaze.
Nyamaze, tuwe kimya kabisa.